Siku hii ya utalii duniani ambayo ni tarehe 27 tumepanga kufanya mambo makubwa sana. Moja ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wa utalii kufungua yale maeneo ambayo siku zote ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya utalii, lakini kwa sababu haijatangazwa, lakini vile vile kwa sababu miundombinu ilikuwa ni mibovu, sasa tuende kwa ajili ya kwenda kuifungua. Moja, tumepanga kuhakikisha kwamba tunaweza tukatangaza mlima la Ololmalasin. Mpaka sasa ni mlima ambao ni mrefu na ni mlima wa tatu hapa Tanzania. Na tunategemea siku ya tarehe 27 sisi pamoja na wadau wa utalii tutaungana pamoja tupande mlima huu, lakini lengo likiwa ni kutangaza mlima huu, lakini vile vile lengo likiwa ni kutangaza products za utalii zilizopo ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tutakuwa na activities nyingi ambazo tutazifanya, ambazo tunaiandaa kama mamlaka. Tunawakaribisha wadau wote, wahifadhi wote, wale wote wanaopenda uhifadhi wa mazingira, wanaopenda utalii, kukaribia siku ya tarehe 27 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kupanda mlima Ololmalasin kwa lengo la kutangaza utalii wa mlima huu wa Ololmalasin, lakini vile vile kutangaza utalii wa mamlaka hifadhi ya eneo la Ngorongoro.